Serikali imetoa notisi ya miezi 6 kwa hoteli za kulala wageni zilizopo ndani ya hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro mkoani Arusha kusitisha matumizi ya maji yanayotoka kwenye vyanzo vya maji ya bonde la Kreta na kuwataka kutafuta chanzo kingine cha matumizi ya maji. Notisi hii ya miezi 6 inakwenda sanjari na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kutakiwa kutengeneza ramani ya mito na vijito na mwelekeo wake. Taarifa ya David Ramadhani inasomwa hapa studio.
Akiwa katika mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mazingira na muungano January Makamba pia ameagiza Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC kufanya ukaguzi wa hoteli 9 za kulala wageni zilizopo ndani ya hifadhi ya Ngorongoro kufanyiwa ukaguzi kama zina vyeti vya tathmini ya athari za mazingira na watakaobainika kutokuwa navyo watozwe faini. Katika hatua nyingine, Waziri Makamba ameahidi kuunda jopo la wataalamu linalojumuisha wanasayansi, watafiti na wataalamu wa mimea kuchunguza namna ya kukabiliana na mimea vamizi inayoshambulia majani asilia na kusababisha kupungua kwa malisho ya mifugo na wanyamapori waliopo ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Jopo hilo litakaloongozwa na Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia litatakiwa kukamilisha taarifa ya awali ndani ya miezi 3. Watendaji wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro wamemwelezea Waziri Makamba kuwa kwa sasa hifadhi ya Ngorongoro imevamiwa na idadi kubwa ya mimea ambayo sio malisho kwa wanyama na kusababisha eneo la malisho asili kupungua kwa kasi.
Tunajaribu kupambana nazo kuona jinsi gani tunaweza kuzipunguza kwa njia mbalimbali, na tulishaanza njia aidha ya kufyeka, kuna kung'oa, kuna kuchoma. Sasa unachagua njia moja ambayo inaona ina effect katika kuondoa, wakati unakuja kukompea na zile ploti nyingine ambazo tumezitenga, unapata sasa pengine njia hii ni nzuri zaidi kukompea labda na nyingine.
Nadhani uelewa wa jamii kuhusu haya majani vamizi, watu hawajaelewa. Unaongea na mtu anakuambia, kwani haya majani yana shida gani? Mbona majani yalikuwepo? Kwa hiyo elimu kwa community iliyoko ndani, kwa wafanyakazi ambao wa mamlaka na hata kwenye peripheral areas, watu hawajawa na uelewa kuhusu haya majani vamizi.
Aziza Bakari, Channel 10.